Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu ambao mnafuatilia vipindi vya Morning Light kutoka hapa Gilgali. Naomba nichukue nafasi hii kuwasalimu ninyi nyote asubuhi ya leo na kuwatakieni baraka za Mungu wetu katika siku mpya nyingine njema ambayo Mungu wa mbingu na nchi ametujalia kuiona na ametupatia. Ninaomba katika asubuhi ya leo tuweze kuanza tena na ujumbe wa neno la Mungu ambao utatusaidia kututoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine na kutuongoza katika dira ya kutufanikisha katika mambo ambayo Mungu ametuwekea mbele yetu katika siku hii ya leo. Ninaomba tuende moja kwa moja katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 14. Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 14. Biblia inasema, siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka nizungumze juu ya changamoto ya kujua nini kifuate baada ya tukio. Nini kifuate baada ya tukio? Baada ya tukio, changamoto ya kujua what next, nini linafuata. Tufanye nini baada ya jambo fulani? Tufanye nini baada ya kufanikiwa? Tufanye nini baada ya kutokufanikiwa? Tufanye nini baada ya kupata hasara? Tufanye nini baada ya kuumia? Tufanye nini baada ya kupata pesa nyingi? Tufanye nini baada ya kupata madaraka makubwa? Tufanye nini baada ya kuhitimu masomo kwa ngazi tulizolenga kufikia? Tufanye nini baada ya kulima tukapata mavuno makubwa? Tufanye nini baada ya kujikuta tunaheshimiwa sana, sasa tunatambuliwa na watu na kuheshimiwa na watu sana? Tufanye nini tunapopoteza? Tufanye nini? Tufanye nini tunapoaibishwa? Baada ya kuaibishwa tufanye nini? Baada ya kupoteza tufanye nini? Hili jambo ni changamoto kubwa ambayo mara nyingi nimefuatilia kuanzia katika waliotutangulia ndani ya Biblia na maisha ambayo sisi wenyewe tunayaishi siku kwa siku. Nimefuatilia na kugundua kwamba baada ya jambo wakati mwingine tunaharibu. Tukifanikiwa tunamaliza kwa kutokujua what next, nini kifuate, tunajikuta tumeharibu na yale mafanikio tumeyaharibu. Tukipata tatizo pia tukapata hasara, tukaumia na kadhalika, tukapata msiba na kadhalika. What next? Kujua what next, nini kifuate. Wakati mwingine pia tumejikuta tukiharibu kwa kutokujua. Kwa nikagundua mwandishi wa Biblia katika kitabu hiki cha Mhubiri tulichosoma hapa, au tuseme Roho Mtakatifu alipomwongoza mwandishi huyu kuandika haya maneno ambayo tumeyasoma sasa hivi, alikuwa hakukosea kugundua kwamba mara nyingi sana watu hupata confusion, watu huchanganyikiwa na ushindwa la kujua baada ama kufanikiwa au kutokufanikiwa, baada ya siku ya kufanikiwa au baada ya siku ya kutokufanikiwa. Watu hawajui kufanya jambo sahihi baada ya kufanikiwa. Nini sahihi kifanyike baada ya kufanikiwa? Watu wengine, tena si wachache, wengi hawajui nini wafanye kilicho sahihi kinachoambatana na mafanikio hayo. Lakini wanapokutana pia na kutokufanikiwa, watu wengine hawajui nini sahihi wafanye baada ya kukutana na kutokufanikiwa huko. Kwa hiyo katika namna zote kinachofuata ni uharibifu. Biblia hapa inaongelea habari ya Kwamba hizi siku mbili, siku moja inaitwa siku ya kufanikiwa, halafu kuna siku ya pili inaitwa siku ya mabaya. Siku mbili hizi Biblia imeandika kwamba Mungu amezifanya zote ziwepo kwenye maisha ya mtu, zitembee sambamba kwenye maisha ya mtu, na hakuna mtu duniani anaweza akaishi tu anakutana na siku za kufanikiwa peke yake, halafu hana nyakati anakutana na siku za mabaya, hayupo. Lakini pia hakuna mtu ambaye anakutana na siku za mabaya tu, halafu hakuna siku anazokutana na siku za kufanikiwa, hakuna pia. Kila mtu kuna nyakati Mungu anamkutanisha na siku za kufanikiwa, lakini pia kuna nyakati Mungu anamkutanisha na siku za mabaya. Maandiko yamesema Mungu ameweka hizi siku mbili, moja inayoitwa siku ya kufanikiwa na nyingine inayoitwa siku ya mabaya. Ameziweka ziwe sambamba kwenye maisha ya kila mtu, ziwepo zote, moja upande huu, nyingine upande huu wa kulia, nyingine kushoto, zinatembea sambamba kwa kadi anavyotembea katika safari ya maisha. Kuna moja iko upande wake wa kushoto, nyingine upande wake wa kulia, zinakwenda naye sambamba. Zote hizi siku mbili zinakwenda sambamba, au labda zinakuwa si kushoto wala kulia, labda zinakuwa zimetangulia mbele yake, lakini zinatembea mbele yake sambamba, au zinamfuata nyuma yake, lakini zinakwenda sambamba. Ndicho Biblia inachozungumza kwamba zipo sambamba, kufanikiwa, siku ya kufanikiwa na siku ya kutokufanikiwa, kila mtu anazo, haijalishi ni msomi sio msomi, ni mtawala si mtawala, ni maskini au ni tajiri, kila mtu ana siku za kufanikiwa na siku za mabaya. Hizo siku mbili zinatembea sambamba pamoja na kila mtu kwenye safari ya maisha. Na kila wakati ambapo amekutana na mafanikio, Biblia inazungumza changamoto yani ya kujua mwanadamu kujua what next, nini kinafuata baada ya haya mafanikio. Biblia inasema zinatembea sambamba. Baada ya mabaya kutokea, siku mabaya yametokea, mwanadamu amepewa changamoto ya kujua pia what next baada ya huu ubaya uliojitokeza, baada ya hii shida iliyojitokeza, what next, nini kifuate? Biblia imesema hayo yamewekwa kuwa sambamba ili mwanadamu asijue what next, nini kifuate. Na kweli kujua what next ni changamoto, kujua nini kinafuata sasa ni changamoto. Nimekuwa nikiangalia mifano kadha kwenye Biblia, nikamwangalia Sauli baada ya shida kubwa ya kukabiliana Goliati, alafu amemwogopa na Goliati amemtukana kwa siku 40, na Sauli hawezi hata kunyanyua kichwa wala mdomo wala mkono. Baadaye kumetokea muujiza, kijana mmoja anaitwa Daudi amekuja amemuua Goliati. Sasa hayo ni mafanikio makubwa. Then what next? Baada ya Goliati sasa amekufa, changamoto ya Goliati imeisha. What next? Kilichokuja kufuata ni balaa. Huyu Sauli baada ya kutumia yale mafanikio sasa kuendesha nchi vizuri, akatumia mafanikio yale kuanza kupigana na watu wa kwake mwenyewe, kaanza kuua watu kwa sababu tu anataka kupata Daudi amuue. Sasa kila aliyeonekana kwa namna yote ile ana connection na Daudi aliuawa tu, kwa sababu anaonekana sasa Daudi kawa adui. Kawa adui kwa nini? Ameua Goliati. Sasa sifa, shida ikawa sifa. Sifa zimeenda kwa nani? Sasa kulikuwa na shida ya adui amewatetemesha na amekuwa kama amewateka, hawainui mkono wala mguu wala mdomo, wamekaa kimya, wameogopa, wanatukanwa. Sasa tatizo limeisha. Baada ya tatizo la kujua nini next, nini kifuate baada ya huu ushindi, Tuendeje sasa baada ya ushindi huu? Kikasababisha tatizo lingine ambalo pengine ndilo lubaya ndililopelekea kuanguka kwake mfalme Sauli, wala sio Goliati. Sasa amemwangusha, ameanguka kwa sababu ya makosa anayoyafanya yeye mwenyewe, kwa sababu ya kutojua what next. Daudi naye ni kama hakujua what next. Baada ya kupata ushindi ule, alipoambia sasa utatoka nyumbani unahamia ikulu kwa mfalme Sauli, akahama. Pengine hakuwa muda wa kuhama, lakini sasa ushindi umemfanya asijue what next. Inawezekana Mungu alitaka aendelee tu na kuchunga wale kondoo kwa muda na aendelee kukaa nyumbani kwenye kafamilia kake kale maskini kule Bethlehemu kwa muda mpaka wakati wa Bwana utimie wa kumhamisha katika procedure ambayo pengine isingekuwa na shida wala mgogoro. Lakini jambo lile la kuhamia kwa Sauli haraka haraka lilimfanya akajikuta umaarufu wake unazidi kukua pale, na hilo jambo na kuwa maudhi kwa Sauli. Wasingekuwa pamoja, angejirudia kwenye kondoo wake kuchunga, pengine ule umaarufu usingekuwa tatizo. Lakini sasa akaenda kule akaanza kuwa maarufu sana, na jambo likamfanya kuwa mkimbizi mpaka akafikia mahali akaikimbia nchi. Lakini nikamwangalia Samsoni, naye amezaliwa, Mungu amembariki sana, amemchagua tangu tumboni mwa mama yake kuwa mnadhiri wa Mungu kutoka tumboni mwa mama yake. Sasa baada ya kujikuta ni mnadhiri, alafu Mungu anamtumia katika neema kubwa ya nguvu ambazo mwanadamu mwingine hana. What next? Nini kinafuata? Samsoni akajikuta, nadhani kuna hali ilimuingia kujiona kwa kuwa ana uwezo mkubwa wa kupigana, akaanza kuona azitumie zile nguvu hata mahali si proper kuzitumia, si sahihi sana kuzipeleka huko, kwa sababu hapakuwa na sababu yoyote ya kwenda unaishi kwa Wafilisti. Hata kama okay, amependa mwanamke Mfilisti amemoa, samlete kwao, amlete kwao Israeli. Yeye ni Mwisraeli, ni kwao ni Israeli. Kama ameoa mke, kwa nini asimpeleke kwao Israeli akaishi naye huko? Yeye badala yake ndiye anahamia kwenda kuishi Filisti. Sasa kinachoendelea kule Filisti baadaye kikamgharimu, kwa sababu alitumia uwezo ule vibaya, mpaka akajikuta sasa anaishi na kahaba. Tena aliwekwa na Filisti kama mtego, na mitego inategwa na anaiona, lakini ufahamu umeshakamatwa, kwa sababu kuna kingine kimemfunga. Mapenzi kati yake na Delila yamemfunga kiasi kwamba hata akiambiwa Wafilisti hawa hapa na akawaona kweli na wamemfunga kama kweli na akazikata, anaenda kujiamini, nina maguvu hapa, siondoki, siwezi kuanguka, hawa niwezi. Lakini yuko kwenye himaya yao. Kwa nini uende kupigania vita kwenye himaya yao? Unawezaje kwenda kutumia ardhi ya shetani kutaka kupigana na shetani? Au unawezaje kwenda kutumia silaha za shetani kwenda kupigana na shetani kwa kutumia silaha zake? Jambo hiyo vita utashindaje? Lazima ujue kwamba hata kama mara mbili tatu unashinda, lakini lazima ujue kwamba utashindwa, kwa sababu hiyo himaya ulio sio sahihi, na hizo silaha unazotumia sio za kwako hizo, wala sio za Mungu wako. Unatumia silaha, unamtumiaje Delila? Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu hiyo jambo la what next ni tatizo. Sulemani baada ya kupata umaarufu na hekima kubwa na utajiri mkubwa, kilichofuata ni kuanza kutafuta wanawake. Anasema roho ikamwingia tu yeye mwenyewe kuanza kujaribu kila aina ya anasa, yani kila kitu akionje tu. Kwa nini ameingiwa na roho ya kutafuta kuonja kila kitu? Ni kwa sababu ya pesa nyingi alizonazo. Asingekuwa na pesa nyingi, haja ya kutamani kuonja kila anasa asingekuwa nayo. Sasa amefanikiwa, but what next? Baada ya kufanikiwa, what next? Nini kinafuata baada ya kufanikiwa? Jambo lile lilimpata mwana mpotevu. Mwana mpotevu alikuwa na shida yake moja tu, ombi lake kwa baba, nipatie mali inayoniangukia. Sasa baba angekataa, akasema bado wakati bado, nadhani mambo mengine yasingetokea. Lakini baba alipokubali, kijana akafanikisha maombi yake. What next? Sasa na hela, sasa na mali, sasa ni tajiri. What next? Akaamua, akaona hahitaji baba tena, akaona hahitaji familia tena. What Waliozoea kuwa watu wake wa karibu, waliozoea kuwa ndio marafiki zake, waliozoea kuwa ndio washauria wake, waliozoea kuwa ndio walezi wake, akaona kwa sababu amefanikiwa kupata mali, sasa hawahitaji, anaweza kwenda sasa kuventure, kujiingiza, kutafuta maisha mapya mengine, anaweza kuanza maisha mengine na watu wapya wengine. Yoyote ni kutokujua what next baada ya kufanikiwa. Kwa watu hawaharibikiwi kwa sababu hawana mafanikio. Wakati mwingine wanaharibikiwa baada ya kufanikiwa. Ndio maana kuna watu baada ya kugombea vyeo katika siasa, wakishavipata walikuwa na sali vizuri sana, wanamtegemea Mungu sana, wana watu wao wa karibu wanawathamini sana, wanaanza kuwatenga na kuwatupilia mbali kama hawana thamani. Ibada wanaanza kuzitenga, Biblia hawazisomi tena, wachungaji waliokuwa washauri wao wa karibu hawawasalimii hata kuwasalimia tena. Kadhalika wakipata fedha watu hivyo hivyo, ibada. Wakati mwingine wanaanza kudharau vitu vilivyokuwa pengine vina mchango mkubwa kuwafikisha hapo walipofika, wanaanza kuvidharau. Aina ya watu waliokuwa watu wao, washauri wao wazuri tu, wanaanza kwa dharau kwa sababu hawakumbuki kama walichangia kuwafikisha hapo walipofika. Kwa sababu baada ya kufanikiwa, what next? Kuna watu kabla hawajapata watoto wanaomba sana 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 sana, tena wanashinda madhabahuni, wanaomba Mungu. Mungu akishafungula mlango akazaa mtoto, ile madhabahu waliokuwa nayo kila siku wanaomba mtoto hawaioni tena. Wale wachungaji walikuwa wanawaombea hawaoni tena, hawahitaji tena. Sasa maisha ni mtoto, hakuna tena Mungu tena wala mchungaji wala madhabahu. Kwa sababu hiyo, waliokuwa natafuta kazi kadhalika, walikuwa natafuta kuolewa, waliomba sana, mchungaji niombee, mchungaji fanye moja mbili tatu, wachungaji wakafunga fanye. Baada ya kupata waume, ndoa zenyewe hata hawaziheshimu, hawajui kuzitunza. Baada ya miaka miwili mitatu zinavunjika, zinaharibika. Alizitafuta kwa nguvu nyingi, na kuna watu waliingia maombi mengi na kufunga kwingi kumsaidia, kumwombea Mungu ampe ndoa, na baada ya kuipata yeye mwenyewe haijali tena, hajali kuheshimu ndoa yake, hajali hata kuitunza vizuri ndoa yake, hajali kusimamia majukumu yake vizuri, matokeo yake inaharibika. Na halafu basi ndio hivyo, imeshaharibika. Kadhalika waume wote hivyo hivyo wanaharibu baada ya kufanikiwa. Kwa kujua what next baada ya kufanikiwa, nini kifuate baada ya kufanikiwa, ni changamoto kubwa, na kuna watu wengi wametengeneza hasara nyingi sana, na wengine mpaka kufikia mauti kwa sababu ya kufanikiwa, halafu wasijue what next. Wakati wa kutokufanikiwa kadhalika, watu hawajui what next. Watu waliotembea pamoja na Yesu, Yesu baada ya kufa walichanganyikiwa, hawakukumbuka hata kimoja Yesu alichowafundisha. Wenye kurudi Emau wakarudi, wenye kurudi kuvua samaki wakarudi, kila mtu katika namna yake, kwa sababu they don't know what next. Wamepoteza dira ya kile kilichotakiwa kuwa mbele yao baada ya kutokufanikiwa. Baada ya kutokufanikiwa, Biblia imesema siku ya kutokufanikiwa au siku ya mabaya, fikiri. Watu hawajui kutumia hilo neno fikiri wakati baya limetokea. Kwa hiyo wanajikuta wanafanya mambo ambayo baadaye yanawavunjia heshima, mengine agharimu maisha yao, wengine hufa kabisa, hujiua kwa sababu kumetokea mabaya, kwa sababu hawajui kufikiri. Wana maamuzi ya hasira mengine, maamuzi mengine ya hamaki mengine na kadhalika, kiasi kwamba watu wenye kuacha wokovu wanaacha wokovu, watu wenye kuacha Yesu wanaacha Yesu, wenye kukimbia na kuacha kazi wanaacha kazi, wenye kutoroka familia wanatoroka familia, wenye kunywa sumu wanakunywa sumu. Maadamu tu watu wamechanganyikiwa, hawajui kufikiri what next baada ya tukio hilo baya, baada ya tukio hili baya, baada ya kupoteza fedha hizi, baada ya kupoteza mtaji huu, baada ya kufukuzwa kazi, baada ya hili na hili kujitokeza, nitulie alafu nijue what next, nini kinafuata, nifanyeje baada ya hili. Yesu Kristo asifiwe sana.
Kuna watu walifanya vizuri baada ya baya kutokea, lakini wakafanya vibaya baada ya zuri kutokea, kama Hezekia. Hezekia baada ya kuugua alijua kufanya jambo zuri. Nimeugua sawa, what next? Akaenda kwa Mungu, kaita kweli Mungu kwa nguvu zake zote, kalia machozi ya kutosha hapo, Mungu akamponya. Sasa baada ya kupona, what next? Baada ya kupona akajigamba sana, kaleta Wakaldayo hapo, kaonyesha nyumba ya Bwana, kaonyesha vyombo vya nyumba ya Bwana. Halafu Mungu akamwambia, hiki ulichofanya ndio umekosea zaidi, nimekuongeza miaka 15, umeitumia kuharibu. Sasa vyote vilivyoonekana na uzao wako wote wataenda Babeli. Wewe tu kwa sababu uliishiishi vizuri hapo, nitakuacha ufe salama, lakini wenzako watakaofuata wataenda utumwani Babeli, na hivyo vitu vyote vitachukuliwa kwenda Babeli. Sasa watu hawajui baada ya kufanikiwa ni nini wafanye, hawajui baada ya mabaya kuwapata ni nini wafanye. Hilo ni changamoto kubwa, na mimi naomba asubuhi ya leo, kama unakutana na mabaya, Mungu akusaidie. Baadhi ya maamuzi ulitaka kufanya yaahirishe. Tulia kwanza, ujue what next, nini ufanye kilicho sahihi. Na kama umefanikiwa, kuna vitu vilishaanza kuingia moyo wako, halafu naanza kujiona kama uko sawa, kwa sababu tu uko kwenye position nzuri, uko kwenye mahali pazuri, una fedha nyingi, sasa una madaraka makubwa, unataka kusahau baadhi ya vitu ambavyo vilikusababisha ukafika hapo. Sasa tulia, tulia, ujue baada ya mafanikio na maisha gani uishi, tabia gani, mwenendo gani uwe nao. Tulia, utaharibu, utajiharibia na utaharibikiwa kwa kutokujua what next, nini kinafuata baada ya kufanikiwa. Mungu wa mbinguni akupe neema baada ya kupokea mafundisho haya asubuhi ya leo. Ni Mchungaji Eliab Sentozi. Naomba tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, naomba nikubariki na kukutukuza kwa sababu ya kile ambacho umenijalia kukishare pamoja na watu wako, na ni hekima kubwa ya kimungu ambayo nimeitamka katika mafundisho asubuhi ya leo. Ninaomba katika jina la Yesu, kila mmoja umjalie neema ya kudaka hekima hii kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.